Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Leo siku yenu.
Kabisa.
Kwanza unajisikiaje?
Kwanza nina furaha. Na furaha sana kwa sababu leo ndo Simba Day na kama unavyojua ndo siku yetu sisi ambayo wana Simba huwa tunajumuika kwa pamoja kabla tujaanza msimu, kujua kikosi tulichokisajili, kuona kikosi tulichokisajili, kuona burudani mbalimbali. Hii ni sherehe, kwa hiyo pia na nyie nawaambieni happy Simba Day.
Naona umekula uzi mpya kabisa wa Simba.
Kula uzi mpya alafu nimepiga na Sport Pesa kabisa, yani mimi niko full, yani nimejiachia, yani niko 100% vizuri kabisa, nimekamilika.
Ukiwa miongoni mwa mashabiki wachache kabisa. Eh? Uzi mpya, wewe ni miongoni mwa mashabiki wachache waliouvaa. Kwanza unajisikiaje?
Kwanza nataka nimshukuru Fred Vunjabei. Fred Vunjabei amenipa zawadi ya jezi mbili. Na ujue kwamba ni mtu ambaye anaona vitu ambavyo tunavifanya pia kama wana Simba tuna support timu yetu na kila kitu. Kwa hiyo nashukuru amenipa zawadi ya jezi, na jana kama unajua tulikuwa wote kwenye mizunguko huku Temeke, sikupata hata muda wa kwenda kuhangaika na jezi, lakini bahati nzuri ninamshukuru sana, nimeletewa jezi yangu mpaka popote nilipokuwa, amenipa zawadi na mimi namshukuru, na akanipa jezi mbili. Kwa kweli namshukuru sana, na leo nimeweza kutoka na jezi. Maana yake asingekuwa yeye leo nisingevaa jezi.
Quality ya jezi ya Simba ya msimu huu na msimu uliopita unaionaje?
Ya msimu huu iko nzuri zaidi. Ya msimu huu quality yake imetulia, jezi rangi imetulia, mikato yake imetulia. Ni jezi ambayo nafikiri Simba hatujawahi kuvaa, na kama mwana Simba atakosa hii jezi atakuwa amekosa kila kitu. Ni jezi kali sana.
Lakini mashabiki wengi wamekuwa wakilia jezi ziko chache, wengi wamekosa, lakini wengine tumezungumza nao wanasema wengine waliuziwa jezi 100,000 mpaka 200,000. Hili kwako unalionaje?
Kwanza najua tulikuwa tuna changamoto, na changamoto yetu kubwa ilikuwa ni kutoka mdhamini wa zamani kuhamia kwenda mdhamini mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kwake kutengeneza jezi wakati bado hatukuwa na ule mdhamini ambao tungekuwa naye. Kwa hiyo jezi zake alizitengeneza kwa mdhamini wa zamani. Kwa hiyo lazima aende abadilishe na nini, na that's why jezi zetu zimechelewa. Lakini mimi najua kwamba wana Simba ni waelewa, na kama ingekuwa sio waelewa leo asingekuwa anaweza kununua jezi hata 100,000 mpaka 200,000, sio 100,000, umenielewa? Mpaka 200,000 asingeweza kununua, kwa sababu wana Simba sisi tunaelewa na tunajua changamoto iliyotokea, kwa nini jezi zetu zimechelewa. Na Jumatano mzigo mkubwa unaingia. Kwa hiyo kila mwana Simba atapata jezi kabla ya kwenda ngao ya jamii. Wana Simba tutapendeza kabisa na jezi zetu, uzi mkali kabisa.
Aggy, jana Simba amemtangaza mshambuliaji mpya kutoka Serbia, mzungu huyo. Lakini mwanzo alikuwa anazungumza Manzoki. Kwa usajili huu unaonekana wachezaji kigeni tayari umefunga. Kwako inawezekana kumkosa Manzoki. Unalionaje?
Manzoki ni mchezaji mzuri na Simba ilimhitaji mchezaji mzuri, lakini changamoto kubwa imetokea kwenye timu yake. Timu yake haijataka kumwachia. Nafikiri viongozi bado wanaendelea kulifuatilia kwa sababu bado tunamhitaji Manzoki. Nafikiri tutaendelea na huyu mpya ambaye amesajiliwa sasa hivi, tutaangalia, tutaona, kwa sababu kocha kamtaka, tutaona ni mchezaji wa namna gani. Kama ataendelea kutufiti basi tutaendelea naye. Kama vipi dirisha dogo lipo, tunaweza.
Nafasi za wachezaji wa kigeni inaonekana tayari zishafiti. Sasa ni mchezaji gani aondoke ili Manzoki aweze kuingia kama deal kila kitu likikamilika?
Sasa hiyo ni paka dirisha dogo. Kwa mfano dili likamilika ni hadi dirisha dogo. Wewe sasa hivi tukishaingia kwenye ligi tena kumwacha mchezaji labda aje acheze kwa ajili ya kimataifa peke yake. Lakini bado kwa sasa hivi nafikiri tusubiri sana dirisha dogo, na kama kuna issue nyingine zinaendelea basi ziendelee. Nafikiri tutajua mengi baadaye.
Mwanzo mlikuwa mnawacheka sana watani zenu kwenye kimataifa, wanaanzia katika hatua ya awali kabisa, lakini taarifa jana imetoka na nyinyi mnaanzia katika hatua ya awali. Umelipokeaje?
Kwanza kutaniana, sisi ni Simba na Yanga, kwa hiyo sisi tunataniana. Ukimpatia mwenzako unamkandamizia hapo hapo. Kwa hiyo sisi tuliwatania, tumetaniana, ni hivyo. Kwenda kuanzia hatua ya awali sawa, hatua ya preliminary tunaenda kuanza wote sawa. Lakini nani atakuwa zaidi, nani ni mzoefu zaidi, hapo ndio itajulikana. Nani ataitambulisha, ataiwakilisha taifa vizuri, hapo ndio itajulikana. Issue ya kuanza wote pamoja chini, hiyo sio issue, lakini inajulikana kabisa Simba iko juu kimataifa na ndio timu ambayo iko bora zaidi ya wale wengine. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kule kimataifa tutaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo itajulikana nani yuko juu na nani yuko chini, lakini haya mambo mengine ya Simba na Yanga ni utani.
Nikutakie burudani njema.
Asante, asante na nyie pia karibuni tuburudike kwa pamoja.
Asante sana.
Haya.